Tayari imeshawasilisha mapendekezo ya mabadiliko ya sheria inayowapoka jukumu la kusimamia maduka ya dawa Baraza la Famasia nchini, na badala yake litahamishiwa kwenye Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipozungumza na Azam News, ambapo amesema lengo la mpango huo ni kulifanya baraza liweke nguvu katika usimamizi wa taaluma ya famasia hapa nchini.
Tayari tumeshawasilisha kwa mwanasheria mkuu wa serikali mapendekezo yetu ya kuondoa majukumu ya kusimamia maduka ya dawa yaende kwenye TMDA, hawa waende kwenye wanataaluma. Wakienda kukagua pharmacy wanamwangalia mwanataaluma, una sifa husika, una vigezo vinavyotakiwa, unazingatia miongozo na taratibu, lakini sio wakaanze kupambana kuangalia maduka ya dawa. Kwa hiyo na hili baraza la pharmacy tunataka lisimamie wanataaluma. Lengo ni kuimarisha taaluma ya famasia. Tunaona hapa unatakiwa usitoe kwa mfano dawa za antibiotic bila kuwa na kibali au cheti cha daktari, lakini wanatoa. Kwa hiyo ndio kazi sasa ya baraza la pharmacy. Kwa Watanzania wajue kwamba matumizi holela ya dawa za antibiotic wanaweka afya zao katika hatari. Tunawaomba sana, ukisikia unaumwa nenda kapime, ili pale ambapo utakutwa na ugonjwa ambao unapaswa kutumia dawa ya antibiotic, daktari atakuandikia.